Kuna mwamba hapa kulia anaitwa Johnson na huyu ni mpenzi wake. Hili ni penzi jipya na hapa mwamba anatema cheche nyingi sana kwa mtoto wa kike. Ni mazingira fulani vya kujiaminisha mbele ya msupa. Jamaa kafa kaoza yani. Lakini Johnson vipi yani za nini mpenzi wangu? Unatakiwa uniamini au uniamini? Nisikilize, mimi na wewe tutajenga tu familia. Basi sawa, nimeshatuma mpenzi wangu, nimekutumia milioni 1. Jamaa ikabidi aangalie muamala. He, anashangaa muamala umejipa. Basi jamaa akaanza kujibebisha kwa mwendo wa kobe. Si unajua mapenzi ni pesa bwana. Anazidi kubembeleza tu. Mara kuna huyu mdada naye akaingia. Kisha akaanza kufufua makaburi. Ha, kumbe ni wewe? Samahani, pumbavu, naongea na wewe unaongea. Johnson, samahani, nini kinaendelea hapa? Baby samahani, unaweza ukatuaibisha hapa. Hebu tuliza kidali na wewe, funga mdomo wako. Kwa hiyo we dada umeamua kumchukua mpenzi wangu, si ndio? Huku Johnson naye anazidi tu kutetea kuwa anamwaibisha. Unasema nakuaibisha? Hivi madam, nisikilize. Hivi unaujua uchungu wa kuchomwa na tindikali? Unajua unaweza kawa mzuri kama ni kukuchoma na hii asidi. Kwanza toka hapa. Basi huyu mdada akanyanyuka kama kasongo. Wewe ni mjinga ete? Na wewe? Basi huyu binti akavuta kiti na kukaa chini. Kisha baada ya hapo akaanza kumwaga kicheko kikubwa sana. Sasa huyu binti anafahamika kama Angie. Huyu binti na Johnson ni watu wa mipango mizito sana ya wizi. Na hapa wameshampiga chambavu yule binti. Ngoja kwanza, amekutumia shingapi? Kanitumia milioni 1. Yaani kwa kila kitu ni sawa sawa na milioni 5 kanitumia. Yaani milioni 1. Ai, huyu msichana mbona mjinga hivi? Hii issue sio poa, dada wa watu kaisha lambwa milioni 1 kiutani. Angie, we Angie. Sasa leo jamaa kuna dili alikuwa anataka kulifanya na Angie. Angie alivyofika jamaa kaanza kumuelezea Angie kuwa amepata dili jipya. Kuna mwamba anaitwa Emmanuel, kama vipi inabidi wakamfanyie tukio. Ila kuna kitu natakiwa ukijue. Angie na Johnson sio wapenzi, ila ni vijana waliolelewa kwenye mazingira ya wizi. Na hapa jamaa anampanga Angie kuwa kuna jamaa anaitwa Emmanuel. Huyu ni mtoto wa kishua sana, ana pesa nyingi vibaya mno. Cha ajabu jamaa huwa anaga marafiki. Ni mtu wa kujitenga sana, ndio maana wazazi wake wanamtumia pesa vibaya. Kwa hiyo kama vipi wamshukie na wamuibie hizo pesa. Unasikia? Kama nilivyokuambia mwanzo, huyu jamaa hana rafiki yoyote yule. Lakini sio kwamba anaishi peke yake, ila mjomba wake na shangazi yake huwa wanakuja kumtembelea. Lakini sio mara kwa mara, ni mara chache. Na pia hana hata mchumba. Sijui umenielewa ninachomaanisha? Yaani hana mpenzi. Anatumia muda mwingi kucheza magemu kama kujipotezea muda. Wacha bwana, hana mpenzi. Basi mimi nitakuwa namwagia radha. Basi zikaanza kupigwa plani nyingi sana jinsi ya kuweza kuwa na ukaribu na huyu Emmanuel. Maana Johnson na Angie shida yao ni pesa tu. Plani na zenyewe zikatiki kama ilivyopangwa. Sasa kesho palipokucha, Angie alikuwa anaongea na simu na Johnson, huku akimpatia taarifa kuwa akaishagundua sehemu ambayo Emmanuel anapatikana. Baada ya hapo akakata simu, kisha akawa anaingia humu ndani. Sasa wakati anajitembeza akagongana na huyu jamaa. Oh, samahani samahani jamaa, samahani. Ah, usijali, hakuna shida. Basi jamaa akawa anaokota CD yake aliyodondosha. Ah, hili si game? Ndio, hilo ni game la Mortal Kombat Ultimate, unalijua? Sio kivile kwa sababu nimelitafuta sana lakini imekuwa ngumu. Sasa huyu jamaa ndo anaitwa Emmanuel. Na Angie kaja hapa kwa ajili ya kutengeneza ukaribu ili mwisho wa siku wampige chambavu kizito sana. Sasa katika story Angie akamwomba namba jamaa ili jamaa awe anamfundisha baadhi ya magame, maana Angie naye anajidai ni mdau mkubwa sana wa magame. Msela naye akawa hana kipingamizi, akachukua simu yake na kumpatia namba yake. Oh, asante. Basi haina shida, mimi nitakutafuta WhatsApp, sawa? Jamaa anakubali tu. Sasa baada ya hapo wakaachana. Ila huku nyumbani Angie akawa anamhadisia Johnson kila kitu kilichotokea. Basi wanajisifu tu kuwa plani ya kwanza wameshamaliza. Sasa baada ya siku kupita, Angie na Emmanuel wakawa ni watu wa kuchati sana. Ukaribu kawa unazidi kukua tu, mpaka muda mwingine wakawa wanatoka wote. Ila Angie anajidai anashindwa sana kucheza magemu. Yaani muda mwingi akicheza magemu anafeli. Oh, kwa hiyo unahitaji mtu ambaye atakuwa anakufundisha. Ndiyo nahitaji. Tena ingependeza ungekuwa wewe. Ah, basi sawa, hamna shida. Basi Angie akaanza kumshukuru Emmanuel kwa kuweka utayari wa kutaka kumfundisha kucheza magemu. Amenialika kwenye nyumba yake. Unasema? Nasema hivi, amenialika kwenye nyumba yake. Hapa Angie alikuwa anamwambia Johnson kuwa Emmanuel amemwalika kwenye nyumba yake kwa ajili ya kumfundisha kucheza magemu. Kwa hiyo hii ndio itakuwa nafasi kubwa sana ya kumjua Emmanuel. Jamaa akawa anacheka sana maana anaona utajiri huko mikononi mwake. Palipokucha, Emmanuel akawa anacheza game na Angie. Mara Angie akastopisha game mara moja, maana haamini kama jamaa anaishi peke yake humu ndani. Kweli unaweza ukaona naishi peke yangu humu ndani. Sasa hii inawezekanaje? Unajua asilimia kubwa wazazi wangu wapo Marekani na mimi nipo hapa nasubiria tu visa yangu iwe tayari niondoke zangu. Ila hii ni ngumu.
Hata sio ngumu kwa sababu wazazi wangu wananipa pesa nyingi sana ili nisiwe na stress. Inavyoonyesha Anji anataka kumjua kiundani sana Emmanuel, maana anamhoji maswali ya msingi sana. Kesho tena Emmanuel alimchukua Anji kisha akamuingiza kwenye chumba chake kwa ajili ya maongezi, huku akiwa anamkaribisha kiti Anji. Hapa Emmanuel akaanza kumhoji Anji kuhusiana na familia yake pamoja na wazazi wake, lakini Anji akamwambia kuwa yeye hana wazazi, ila kuna mtu aliwaokota yeye na rafiki yake ndio amewalea mpaka sasa hivi wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo sasa huyo ndo kama baba yako, hutakiwi kumuita hivyo. Kwa nini? Emmanuel, hebu tuachane na hizi mada. Basi sawa, samahani. Sasa hapa Anji hakutaka kujiweka wazi yeye ni nani, maana anadai kalelewa tu mtaani. Hata hivyo nimekumbuka kuna kitu nataka nikuoneshe. Kitu gani? Basi jamaa akanyanyuka na kwenda kuchukua hicho kitu. Cha ajabu akaja na bahasha, kisha akawa anamuonesha Anji hiyo bahasha. Basi jamaa akaanza kutoa salari na kuweka kwenye meza. Zilikuwa ni pesa za dola hizi. Emmanuel, mbona hizi pesa ni nyingi sana? Zinatafuta nini kwenye nyumba yako? Sio kitu cha kushangaza kwa sababu wazazi wangu wananitumia hela nyingi ili nisiwe na stress. Basi Anji akawa anashika zile pesa. Haamini anachokiona hapa. Ushai kumwona ng'ombe anajileta buchani? Ndio hii sasa. Johnson, huyu jamaa ana hela za kutosha. Yaani dola, dola. Hey! Ngoja basi, mbona unaongea kwa sauti unaniumiza sikio langu? Sasa humu Anji akapeleka taarifa kama kawaida kuwa mwamba ana pesa za kutosha. Kwa hiyo kama vipi wachukue mchongo chap sana inaweza kuiba hizo pesa. Kesho palipokucha, Emmanuel alikuwa na Anji. Hapa jamaa anampanga Anji kuwa visa yake imeshakubalika, kwa muda wote anaweza akasafiri. Ila cha kushangaza, Emmanuel amependezwa sana kuondoka na Anji. Hivyo anamwambia waondoke wote. Ila Anji akamwambia Emmanuel kuwa anatamani sana kabla ya kuondoka afanye party, maana visa yake imeshakubaliwa, kwa hiyo ni furaha juu ya furaha. Emmanuel anakuwa hana kipingamizi, akamkubalia Anji. Baada ya hapo Anji akamwambia jamaa anaenda kuongea na simu nje. Kisha Anji akanyanyuka na kutoka zake nje. Huku nje Anji alikuja kuongea na simu na Johnson. Johnson, kuwa tayari leo usiku, hakikisha kila kitu kinafanyika, kwa sababu nimemwambia leo tutoke tukasherekee kutokana na visa yake ya kusafiria kuwa tayari. Basi Anji akazidi kumpanga sana Johnson na akamwambia hakikisha usiku anakuja kuiba hizo pesa. Basi usiku ulipofika, jamaa alizama kwenye nyumba ya Emmanuel, kisha akaanza kupanda juu na kuanza kutafuta hizo pesa. Akafika mpaka chumbani, akaanza kukagua kila kabati. Kwa bahati nzuri akaiona bahasha ya pesa. Basi Johnson akaichukua hiyo bahasha na kuanza kutoka humu ndani. Kwa bahati mbaya alipofika sebreni, Anji na Emmanuel wakawa wanarudi humu ndani. Jamaa ikabidi ajifiche haraka sana, huku Emmanuel hajui kipi kinachoendelea. Sasa wakati jamaa anajisogeza akapiga kelele. Hivi umesikia hicho? Kusikia nini? Kuna sauti nimeisikia hapa. Labda inaweza ikawa ni sauti tu ya dirisha. Basi Emmanuel akagoma na akaanza kutafuta ni sauti ya nini. Kwenye kutembea akamwona Johnson. Basi akakimbia na kumkamata kisha akamkwapua zile pesa. Jamaa naye hakuwa mzembe akamnyoshia chuma. Basi Emmanuel akanarudi nyuma kwa uoga huku amebeba zile pesa. Johnson akamchukua Anji kisha akamwekea mguu wa kuku kichwani. Namuua huyu kama usivyonipa hizo pesa. Jamani, mpe tu hizo pesa na wewe. Sio poa, wanajidai hawafahamiani kabisa. Basi Emmanuel akaziweka zile pesa chini huku anatetemeka vibaya mbovu. Haya, rudi nyuma, rudi nyuma nasema. Kisha Johnson akamsukuma Anji chini, lakini Anji alifika chini na kujigonga na kupoteza fahamu. Wakabaki wanatazamana hapa. Jamaa hakuwa na muda wa kupoteza, akachukua pesa na kusepa. Huku Emmanuel anazidi kumwamsha sana Anji, ila huku magetoni jamaa ana stress sana, maana anahisi kabisa kamuumiza Anji, wakati plani yao ni moja. Huku palipo kucha, Anji anashtuka lakini anajikuta na maumivu makubwa sana kwenye kichwa. Jamaa akaanza kuelezea kuwa alijigonga. Hata hivyo nilimpigia daktari wetu aje akuangalie wakati umelala. Anji akamkata jicho jamaa, yani ulimuita daktari? Ndiyo, nilimuita kwa sababu sikujua nini cha kufanya. Yani hujui cha kufanya? Kweli wewe hujui cha kufanya. Yani wewe ni mvivu. Kwa namna gani sasa? Yani wewe unachagua pesa kuliko usalama wangu, si ndio? Anji, nilikuwa sijui cha kufanya, yani hata mwenyewe sijui ilitokeaje. Naomba unisamee. Samahani, samahani. Emmanuel, yani umechagua pesa kuliko usalama wangu? Basi hapa Anji akaanza kumlaumu Emmanuel. Eti Emmanuel alitaka kuokoa pesa zake na kumwacha Anji aumie. Kwa hiyo kama vipi kuanzia leo asijuane. Kumbe ni mchezo tu. Huku Anji alifika kwa Johnson, kisha akapewa ile bahasha ya maokoto. Kufungua ndani anakutana na dola za kutosha nyingi vibaya mno. Basi akawa na furahi tu. Jamaa naye akanyanyuka kwenda kuchukua wine. Ili wajipongeze maana wameshakuwa matajiri ndani ya muda mfupi.
Basi jamaa akarudi na kuanza kumimina kinywaji kwenye glass, kisha akampatia Anji. Leo ilikuwa ni siku ya mvinyo bwana, sio siku ya wanzuki. Sasa wakati wanasherekea, kuna katili la makatili likawa linaingia humo ndani. Johnson akanyanyuka haraka sana, huku Anji anazidi kuficha zile pesa, huku mwamba anatabasamu la kasongo, sura ngumu hii. Sasa huyu jamaa ndo bosi wa kina Johnson, na hapa alishtukia mchongo alioenda kupiga jana. Basi akawa anazidi tu kuwafokea humu ndani, lakini Anji akawa anajitetea. Embo funga bakuli lako mpaka wewe. Hivi mnadhani mlichokifanya jana usiku mimi sikifahamu? Mnadhani sijui nini kilitokea jana usiku? Basi huyu bosi akazidi kuwalalamikia sana. Baada ya hapo akawa anazitafuta zile pesa. Kwa bahati mbaya akazipata kwenye kochi, kisha akazichukua. Mnatakiwa mjifunze jinsi ya kutumia pesa. Hata hivyo hizi naondoka nazo. Basi Johnson akaonesha uhitaji wa hizo pesa. Sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako. Basi kina Johnson wakaumia sana. Kupambana kote kule pesa ndo hivyo zimesepa. Baada ya hapo bosi wao akawaambia kuwa jioni anahitaji maongezi nao, kisha akatoka humu ndani. Wakina Johnson wakawa hawaamini kilichowatokea. Johnson, sasa kwa nini haukuloki mlango? Anji akawaka vibaya sana, sio kwa hasira zile. Sasa usiku huu wakina Johnson waliripoti kwa bosi wao, maana waliitwa mchana ule. Hapa bosi wao akawaambia warudi tena kwenye nyumba ya kina Emmanuel, alafu kuna pesa zipo kwenye briefcase, wahakikishe wanaziiba hizo pesa. Washikaji wakafika mapema sana kwa kina Emmanuel usiku huu. Basi wakaanza kuwaforce vitisho vingi ili watoe pesa, lakini wenyewe wakadai kuwa hawana pesa. Basi Johnson akachukua simu na kumpigia bosi wake, lakini taarifa iliyotoka kwa bosi wake ilidai kuwa kama wanadai hawana pesa basi wahakikishe wanauawa. Anji akaona sio shida, basi akamnong'oneza Johnson plani moja hivi. Basi baada ya kupewa hiyo plan akamchukua Emmanuel, kisha wakamwambia waende naye chumbani. Sijajua kuna plani gani wanataka kuifanya hawa. Alafu huku chini akabakia huyu jambazi mmoja, yeye akabaki hapa anatazama usalama. Sasa huku chumbani jamaa alifika akasukumwa kitandani, ila Emmanuel anazidi tu kuomba msamaha huku akidai kuwa yeye hana pesa. Basi Anji akavua maski mbele ya Emmanuel. Jamaa akabaki anamshangaa Anji. Anji ni wewe? Sasa hapa Anji akaanza kumpanga Emmanuel kuwa yule mtu aliyewalea tangia utotoni mpaka sasa hivi wamekuwa, ambapo Emmanuel alimfananisha kama baba yake, yule jamaa ndio bosi wao. Na hapa akawatuma waibe pesa, kama wakikosa pesa basi wahakikishe wamewaua. Basi Anji akazidi kumwambia Emmanuel kuwa wanatakiwa wasafiri nchi hii na wasirudi tena, alafu wenyewe watajidai kama wamewapiga risasi. Emmanuel anazidi kukubali tu. Baada ya hapo wakamtoa humu ndani, kisha wakashuka naye mpaka sebleni. Kisha yule jambazi mwingine akaambiwa awashe gari, maana hapa wanataka watoke chap. Jamaa alivyotoka nje, Johnson akachukua bastola na kupiga angani kuonesha kama kaisha wapiga risasi. Shida nini? Huku washikaji wamekaa kimya tu. Niambieni shida nini? Sasa hapa bosi alikuwa anawafokea kina Anji, maana anaona wamekuwa wazembe na wameshindwa kazi. Lakini jamaa wanajitetea kuwa alikosa hela ndio maana akaamua aondoke. Basi bosi akawa anawaelewa huku akiwa anafoka. Baada ya hapo akaomba kesho akutane na Anji, maana anamuongeze naye. Ila washikaji hawampendi jamaa, wanaona kama anawatia kiwingu hivi. Hasa wakikumbuka pesa zao ndo anachoka kabisa. Ila kesho ilipofika, Anji alitii yale maagizo na akawasili kwa bosi wake mapema sana. Bosi wake akawa anamkaribisha Anji kiti, lakini Anji akadai kuwa yuko sawa. Basi bosi wake akanyanyuka huku akimuuliza Anji kama huwa anapeana radha na Johnson. Bosi, mbona sikuelewi nini unazungumzia? Jamaa anazidi kucheka tu. Basi hakuchukua round, akaonesha mazingira ya kutaka kuikuna. Inaonekana msela anataka kuforce mapenzi kwa lazima hivi. Ila Anji akawa anapiga kelele huku akiomba msaada. Ila mwamba akachukua kisu na kumwekea cha shingo. Anji akajikuta hana ujanja maskini. Basi mwamba akalazimisha jogoo kuwika, na kwa bahati mbaya jogoo akawika ndani ya mtungi. Baadaye Anji akawa amerudi nyumbani huku akiwa na majonzi mazito sana. Johnson anajaribu kumhoji shida ni nini, lakini Anji amjibu. Akaingia zake ndani kisha akaanza kulia. Inaumiza sana. Sikudanganyi bosi, nachokuambia ndo kilichotokea. Sasa baada ya Anji kuwa kafanyiwa kile kitendo cha kikatili, mwamba alikuwa anapiga kazi peke yake, lakini Anji hakumweka wazi jamaa kuwa shida ni nini. Na leo hii jamaa alienda kupiga wizi, lakini kwa bahati mbaya akapigwa risasi ya mkono. Kwa hapa akawa anahudumiwa tu. Bosi baada ya kusikia hayo maelezo akaondoka kwa hasira humu ndani. Johnson hampendi sana huyu bosi wake, yani anamchukia vibaya mbovu. Hivi Anji yuko wapi? Sasa haka kanesi kakaanza na kenyewe maswali uchokonozi. Kakajidai kanamuuliza kuhusiana na Anji. Wewe umewezaje kugundua Anji kama hayupo sawa? Ukiona manyoya ujue kaliwa. Kwani kuna nini kimetokea? Mbona sikuelewi? Sasa haka kanesi kakamwaga ubuyu kama ulivyo. Ulikuwa wa baridi na ulikuwa wa moto, kenyewe kakaelezea kila kitu. Jamaa akajikuta kapanic, maana alikuwa hajui kabisa Anji kafanyiwa nini.
Chini basi naye nimalizie na hichi kidonda. Ilikuwa sio poa yani. Basi baada ya jamaa kujua hiyo taarifa akawa anaondoka humu kwa hasira. Huku nyumbani jamaa alikuwa anamhoji Anji, lakini Anji akamwelezea ukweli kama jinsi ulivyo, maana hana mtu mwingine wa kumwambia maumivu yake. Isitoshe Anji na Johnson hawana wazazi, ni watoto waliolelewa kitaani, na huyu bosi wao ndio aliowafundisha kazi za wizi. Hivyo ni mjinga eti? Mimi ndo nimekutunza wewe na nina nguvu za kukupoteza. Bosi hawezi ukanishikilia tena maisha yako yote. Basi Anji akachomoa kisu na kutaka kumuua bosi. Kumbe leo palipokucha, Anji alikuja kulipiza kisasi kwa bosi wake bila hata kumpatia taarifa Johnson. Lakini bosi alikuwa na nguvu bwana, akamkamata tena kama kawaida yake. Na siku ya leo jogoo hakuwika ndani ya mtungi, ila alikula mahindi. Huku huyu nesi akawa anachukua simu na kumpigia Johnson, maana vishindo vyote huwa anavisikia. Jamaa anapewa taarifa lakini akiwa ni mtu wa majonzi sana. Baada ya hapo Johnson alienda kumtukana bosi wake, akamtukana vibaya mbovu. Jioni ya leo tena Johnson na Anji wakawa wamekaa huku akijadiliana kuhusiana na bosi wao, maana bosi wao amekuwa akiwaumiza mbaya mbovu. Ila Johnson akawa anamhakikishia Anji kuwa kila kitu kitakaa sawa, ila plani sasa waende kumwomba msamaha bosi wao ili wazidi tu kuwa karibu yake, na huenda mwisho wa siku watamlipizia kisasi. Mnadhani sehemu inaonekana kama kanisa au mimi nimekaa kama mchungaji mpaka niwasamee dhambi zenu? Ila nimeamua kuwasamehe kwa sababu mimi ni mtu mzuri, lakini msamaha wangu lazima uje na malipo. Basi jamaa akaanza kumwambia Anji kuwa muda wowote atakaomuhitaji basi Anji anatakiwa amefika kwa wakati sahihi, hata iwe usiku. Na wewe Johnson, ukijaribu tena kunitukana au kunifanyia kitu chochote, na hakikisha na kuua. Basi baada ya kupewa huo msamaha wakaambiwa atoke humu ndani. Ila huku nje Johnson alikuwa na hasira sana. Unajua huyu mtu atakuja kutuua siku moja kama tusivyofanya kitu. Sasa utafanya nini? Mimi nakuahidi huyu jamaa hata kugusa tena. Hebu acha kuongea vitu ambavyo unajua huwezi ukavifanya. Basi Anji hakawa amwamini jamaa, akaamua kuondoka zake. Kesho palipokucha, Anji alifika kwa bosi wake, maana sasa hivi yupo chini ya utawala. Muda huo huo huyu nesi akawa anamwandalia chakula huyu bosi. Basi bosi kwa masifa akawakaribisha na wafanyakazi wake, ila yeye Anji akawa amepoa tu. Basi baada ya jamaa kula, wakaanza kuzidiwa na kukosa pumzi. Anji akaanza kushangaa na kuanza kupiga kelele humu ndani. Mara yule nesi na yeye akatokea. Nawe kaa kimya. Wewe unaonaje hapo bosi kaumia? Kaa kimya. Kila kitu kipo kwenye mipango. Hebu mpigie simu Johnson. Basi Anji akachukua simu na kumpigia Johnson. Sasa Johnson alimtuma huyu nesi aweke sumu kwenye chakula cha huyu bosi wake. Na hapa alishawapigia simu mapolisi. Alafu akawataka kina Anji wahakikisha wanaondoka humu ndani haraka sana, maana hawa majamaa wameshakufa muda mwingi. Sasa kesho huku nyumbani Johnson alikuwa shakata tiketi anataka kuondoka, maana wameshakuwa na uhuru sasa. Ila Anji yeye anadai atabaki na kupambana ili apate pesa na kufungua kampuni yake. Basi baada ya maagano jamaa akachukua bahasha na kumpatia Anji, kisha akamwambia aisome usiku na asisome sasa hivi. Basi baada ya maagano hayo jamaa akawa anaondoka. Alipofika mlangoni akabaki kisha akamtazama Anji, maana na yeye huwa anampenda Anji. Baada ya muda Anji akawa anampigia simu jamaa, lakini msela simu yake ikawa haipatikani. Ikabidi achukue ile bahasha na kuifungua. Cha ajabu anakutana na pesa nyingi sana, huku na barua yenye jumbe nzito. Baada ya kuisoma, jamaa alimfungukia Anji kuwa anampenda, na hizi pesa amemkabidhi Anji ili aweze kufungua kampuni yake, kwa sababu hizi pesa alizitunza ili waje kuishi pamoja, lakini mambo yakaenda sivyo ndivyo. Basi Anji alijikuta anaumia sana. Kumbe Johnson alikuwa anampenda kiasi hichi. Basi baada ya miaka mingi kupita, Anji alikuwa ni mmiliki mmoja mwenye kampuni kubwa sana hapa mjini. Na siku ya leo alikuwa ametoka nje na sekretari wake, ila bado anamkumbuka sana Johnson, maana ni miaka mingi imepita na hawana mawasiliano. Bosi usijali, mtaonana tu hata kama miaka mingi imepita. Basi sekretari wake akapigiwa simu kuwa kuna mteja yuko nje hapo anamsubiri. Akaamua kutoka na kwenda kumpokea huyo mteja. Basi baada ya kumpokea huyu sekretari akawa anarudi na huyu mgeni ndani. Cha ajabu alikuwa ni Emmanuel. Anji akabaki anamshangaa jamaa. Emmanuel, kwani huyu ndo mteja? Ndio, kwani nyinyi wawili mnajuana? Ndio, kwani unatafuta nini hapa? Nimekuja kukagua baadhi ya vitu vyangu. Basi Anji akawa anamkaribisha Emmanuel humu ndani, lakini Emmanuel akamwambia kuna mteja kaja naye, kwa anaenda kumfuata huko nje. Cha ajabu baada ya kutoka nje anayeingia humu ndani alikuwa ni Johnson. Anji akabaki anashangaa. Johnson. Johnson, yani Johnson umeondoka wakati mimi nakuhitaji. Basi Anji akaanza kulia sana hapa. Ila jamaa akamwambia tu kuwa alikuwepo polisi, maana aliamua kujisalimisha kwa mapolisi ili yeye Anji asije akasumbuliwa. Ni kweli nilivyosikia amekamatwa ilinibidi nirudi Nigeria kwa ajili ya kukata rufaa ya kesi, ila Anji yupo analia tu. Sasa Emmanuel akaeleza kuwa alikuja kumsaidia Johnson kwa sababu hata yeye walimsaidia maisha yao. Kwa hiyo alieleza ukweli wote mahakamani, ndio maana jamaa akaachiwa. Basi maisha mapya ya Anji na Johnson yakaanzia hapa, na hii ndio ikawa safari ya mwanzo ya mahusiano yao.
Na huu ndo mwisho wa hii movie. Hii movie inafahamika The Price of Us. Na mimi unayenisikia hapa ni GeoBoy na hii ni Real One. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kutani on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine mpya.